Mei tarehe 20 mwaka huu. Ila pia kabla ya kufika Miss Tanzania nilikuwa mwakilishi wa Mtwara, nikaiwakilisha vizuri Mtwara kwenye mashindano ya kanda ya Mashariki, nikapata nafasi ya kuingia Miss Tanzania. Nimeingia Miss Tanzania na nimeshinda taji la Miss Tanzania kama Miss wa kwanza wa Mtwara kushinda. Ndio, na nipo hapa kwa ajili ya project ya damu ambayo tunaandaa in partnership na Muhammad na Azam na Damu Salama pia, kwa sababu ni project ambayo mimi naipeleka Miss World. Kwa hiyo nikaona ni vizuri sana kushirikiana nao ili tufanye tukio liwe kubwa zaidi. Asante.
Ni kushukuru kwa kuamua kuja kurudisha fadhila za kuchangia damu kwa kushirikiana na wananchi wa Mtwara. Ni jambo zuri, lakini pia ni jambo lenye elementi ya kuthamini na kujali uhai wa wananchi. Kwa hiyo nimefarijika na nakukaribisha sana nyumbani. Kama ulivyosema mwenyewe, wewe ni wa Mtwara kwa maana ya ushiriki wako wote ulianzia hapa, na ukitazama basi nyota yako imeanza kung'aa kutokea mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo itang'aa zaidi na zaidi kwa sababu ya tayari umeanza kuonyesha dalili nzuri za kuwahudumia wanamtwara kwa element ya damu ambayo ni kitu muhimu kinachohitajika kwa wananchi.
Kama mkoa tuna mahitaji ya damu, tunafanya zoezi ni endelevu la kila siku, lakini umeona angalau uje ulichagize wewe na kulifanya kuwa kubwa zaidi. Mimi nimeshajipanga, walikuja viongozi hapa, nikasema msihofu, tuko pamoja na uzuri, kesho ni holiday, tutakusupport, tukuje tutoe damu, tunalenga tupate unit zaidi ya 300, si ndio bwana? Mimi nisema angalau target unit 500 kwa sababu hatuwezi kuwa na Miss Tanzania afu tupate unit 300 tu, kwa haina maana. Kwa hiyo nitoe heshima kwa wananchi wote wa Mtwara na waliokuwa nje ya Mtwara, waje kwa wingi kesho kati ya saa 3 mpaka saa 7 saa 8 hapo, tutoe damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa wetu, wapendwa wetu.